Symptoms za menopause nazitaja zote leo, sitaji nusu nusu. Ya kwanza, hot flashes. Ya pili, hot flashes tunajua ile fukuto kutoka jasho. Ya pili ni kutoka jasho usiku, inaitwa night sweat. Ya tatu, kupata maumivu ya kichwa unnecessary, yanakupata tu na maumivu ya kichwa. Ya nne, kukosa furaha, kukosa focus, kuchanganyikiwa, anxiety. Ya tano, cold flashes, kupata baridi ndani ya mifupa, haujui kwa nini unapata baridi, inatokea tu, zingine inapotea. Ya sita, irritability, kutokuridhika, kujisikia vibaya, kukasirishwa kirahisi, kukereka. Irritability Kiswahili ni kukereka. Hizo ni symptoms za menopause. Mabadiliko ya mapigo ya moyo, heart palpitation, mabadiliko ya mapigo ya moyo, kukosa usingizi, hizo ni symptoms za menopause. Ngozi kuharibika inaitwa clammy skin, ngozi sio nzuri, haikai vizuri, hiyo ni symptoms ya menopause. Kujisikia uchovu kila saa, feeling tired, kila saa unajisikia uchovu kila saa, yani hata una sababu ya kujisikia uchovu. Ehe. Alafu kujisikia wasiwasi, kukosa furaha, una wasiwasi. Kwa nini una wasiwasi? Wewe mwenyewe hata ukijiuliza hivi, kwa nini naogopa? Kwa nini na wasiwasi? Kwa nini sijiamini? Unakuwa hujui. Sehemu zako za uzazi kuwa kavu, hiyo ni dalili kubwa sana na wanawake wengi wanayo. Balance hormone itakaa sawa. Kukosa concentration, kushindwa kufocus, kukosa concentrate kwenye jambo, kusimamia jambo, kushindwa kusimamia jambo, kukosa hamu ya tendo la ndoa, hiyo ni symptoms nyingine ya menopause. Ehe, memory isiyoeleweka. Saa zingine uko sawa, saa zingine iko sawa. Unaambiwa kitu hapa hapo, unauliza tena. Umeshika funguo unazitafuta. Funguo ukanazo mkononi alafu unazitafuta. Faulty memory. Misuli kuuma. Hiyo saa zingine inaambatana na mwili kuuma kila mahali. Matiti kuuma, haswa nipples, zinauma, zinawasha, saa zingine zinatoa maziwa au zinatoa maji bila sababu, hauna mtoto mdogo lakini zinauma tu na hivyo. Saa zingine yanakuwa kama yamejaa, yanakuwa yamejaa na ukigusa hivi yanauma. Saa zingine unapata vitu kama vivimbe vimbe ambavyo havieleweki. Hiyo ni dalili kubwa sana ya menopause. Maumivu ya joints, magoti, mgongo, mikono, maumivu ya joint yanaweza kukupata popote katika joint yoyote. Menopause. Kuongezeka uzito, hiyo ni dalili kubwa sana ya menopause. Unaona tu unanenepa, hauli sana, lakini hata kama unataka kucontrol chakula, saa zingine appetite iko too much, unanenepa. Saa zingine unanenepa tu, yani hata uelewi, alafu unanenepa bila mpangilio, mafuta yanakuwa tu kila mahali. Menopause. Bloating, tumbo kujaa gesi, kubehua, kutoa hewa kila saa, hiyo ni dalili nyingine kipindi cha menopause. Depression nimeshaizungumza, kukosa furaha, kukosa amani, kukosa utulivu, kuwa na hasira, hujielewi. Harufu ya mwili kubadilika. Saa zingine unajikuta tu una harufu mbaya, wengine hata mdomoni anapiga mswaki kila kitu, lakini akitoa harufu inatoka mbaya. Hiyo inaambatana pia na mabadiliko ya digestive system. Ehe, mikono kuchoma choma, tingling, mikono na miguu kuchoma choma. Hapa ndo naambiwa tumia vitamin D kwa sababu mikono na miguu inachoma choma, mwili wako unakuwa na deficiency. Hiyo ni symptoms nyingine inaambatana na menopause. Kizunguzungu, unapata kizunguzungu bila sababu. Ulikuwa unatembea tu kawaida, unaona pap umepata kizunguzungu. Kutoka damu kwenye fizi, hiyo ni symptoms nyingine inayoambatana na menopause, na kipindi cha menopause ni rahisi kupata hizo vitu. Misuli kuuma na kuwasha. Unaona tu miguu inawasha au unawashwa huku au huku kunauma, yani sehemu zenye misuli zinakuwa zinauma na kama zinapasua, kama tuseme zinapasua, unasikia kama inapasua. Hiyo ni dalili kubwa sana ya menopause. Changamoto ya mifupa kuwa dhaifu, osteoporosis. Wanawake wengi sana wanayo hii shida. Inaambatana na mabadiliko ya homoni kipindi cha menopause. Jamani, shughulikeni na homoni. Okay. Kuota ndevu. Hiyo ni symptoms nyingine ya menopause. Unaona, unakuwa umepata homoni za kiume kwa wingi, ndevu zinaanza kuota. Ehe. Kitu kingine, kunyonyoka nywele na nywele kuwa nyepesi.
Watu kunyonyeka nywele ni symptoms kubwa sana ya menopause, inampata mtu yoyote, wanasema inaitwa alopecia. Lakini pia nywele kuwa nyepesi, kukatika. Haya, kuwa vidole kuwa havina nguvu, unashindwa kutumia nguvu kukamata kitu. Mfano hata kama umelala usiku unataka kuvuta blanketi, unagundua nguvu inakuwa haipo. Hiyo ni symptoms nyingine ya menopause, itaisha tu, haina shida. Na kufunga kwa period, hiyo ni jambo la kawaida. Hiyo ndio sasa umefika ukomo, lazima period ifunge. Kuota chunusi sana, hiyo ni dalili kubwa sana ya menopause. Guys, sio lazima upate hizi symptoms zote, lakini kuna wengine wanazipata zote. So elewa, kitu kikubwa cha kufanya ni kubalansi hormone. Vitu vya kubalansi hormone, usikose flaxseed oil, unahitaji nitafute. Usikose trigonella, usikose ashwagandha, usikose tribulus. Lakini pia hakikisha unakula clean protein, vyakula ambavyo sio chemical base. Homoni hazijui kemikali. Maumivu ya magoti, maumivu ya mgongo, ukiyashughulikia na dawa za maumivu yanazidi kuongezeka. So jitahidi kutumia vitu vya asili, curcumin, eugenia, nini, curcumin, eugenia, capsaicin. Hizo ni vitu ambavyo vitakusaidia sana kwenye kupunguza maumivu. Mfumo wa kusaga chakula, unajaa gesi, unapata bloating, fermented food, cabbage fermentation nimesema. Unataka kuelewa, ingia kwenye semina zetu utajifunza. Haya, vitu kama yogurt yenye bakteria itakusaidia sana. Kula mboga za majani na matunda. Cut off, punguza kabisa matumizi ya wanga kupita kiasi. Wali, ugali, chapati, punguza kabisa, ikiwezekana hivyo viweke pembeni, kula mara moja moja. Jitahidi sana kula vyakula ambavyo havitaupa mwili wako burden. Ukiona mwili unawaka moto, cut off sukari kabisa. Mwili ukiwa unawaka moto sana, kila saa una hot flashes, una maumivu ya mabega, hiyo ni symptoms nyingine. Shoulder inaitwa frozen shoulder. Ukiona una maumivu ya mabega, achana kabisa na vyakula vya wanga, ikusaidie kulala. Maumivu ya mwili mzima inatokea kwa sababu estrogen ni hormone ya inflammation, inasababisha maumivu. Guys, tuendelee kufuatana. Mungu awabariki. Subscribe, share, hakikisha kila mtu anajifunza hii.